Ya, wanasema mwanadamu yoyote yule ameumbwa na moyo ambao unasikia hisia, na zipo hisia nyingi sana kama hisia ya kucheka, lakini pia kuna hisia ya huzuni, lakini pia kuna hisia ya hasira. Lakini kuna wakati fulani ambapo hisia zinapamba moto, inatokea inakuja ile hisia ya kulia. Mtu hawezi akalia bila sababu. Zipo sababu za msingi ambazo huwa zinafanya mtu aweze kutoa machozi. Kuna wakati mtu anatoa machozi ya furaha, kuna wakati mwingine anatoa machozi ya huzuni. Na kuna nyakati fulani ambapo kama kuna jambo linakufurahisha, basi unaweza ukalia sana na ukiwa unacheka. Haya tunaweza tukasema ni machozi ya furaha yaliyoambatana na huzuni. Lakini zipo situation ambazo ukimwona mtu anatia huruma, the way ambavyo anaongea, the way ambavyo anaishi, basi inakupasa ulie. Jina langu naitwa Dox Nilan wa Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi ubonyeze alama subscribe kisha utani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaendelea kuziachia hapa. Okay, tuendelee na ili jambo ambalo leo limetokea na kuwashtua wengi sana. Watu wakawa wanajiuliza kulikoni mtu mkubwa, mtu mzima kulia, ujue liko jambo. Na nataka tu nikwambie, ukiona mtu analia si jambo la kawaida kama ambavyo unadhani. Sasa leo naenda kukupa kile ambacho kimeweza kujiri katika mkutano mmoja ambapo mtu maarufu na mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa kutokuwa na hisia kabisa, lakini leo amezionyesha hisia zake wazi wazi na kuweza kulia kwa kile ambacho kinadaiwa ya kuwa alitazama mazingira ya jinsi ambavyo watu wanaishi akaamua atoe machozi. Hii ndio Tanzania yetu. Tunasema ya kwamba Mungu akiamua kurudi, hakika anarudi. Mungu atambeba kila mmoja ambaye alipotea katika mikono yake. Ndivyo ambavyo naweza nikaongea kwa wakati huu. Sasa sikiliza, nikwambie kile ambacho kimetokea. Najua utakuwa unajiuliza sana na kutaka kujua kwamba ni nini ambacho kimeweza kutokea katika mikutano hiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakinadi sera zao. Watu wengi sana wamekuwa wakinadi sera. Kuna nini ambacho kimeweza kutokea? Lakini yako mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea katika kampeni, kama viongozi mbalimbali kunadi sera za kuonesha namna gani ambavyo watalitumikia taifa la Tanzania. Kuna wakati fulani ambapo viongozi huwa wanatamka yale ambayo wanaenda kuyafanya kwa wananchi, lakini kuna wakati mwingine huwa wanasema yale ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wao, lakini kuna wakati fulani wanasema yale ambayo yapo nje ya uwezo wao. Kwa mfano mgombea anakuja anakuambia ya kwamba nitawaletea mabomba yatatoa maziwa. Hichi ni kitu ambacho cha uongo kabisa. Au kila mwananchi atakuwa analipwa mshahara mwisho wa mwezi. Yaani wewe hujafanya kazi unategemea kulipwa. Mabomba kuna wakati fulani hadi maji yanakatika, eti leo mabomba yatoe maziwa. Huu ni uongo. Ni uongo mkubwa kabisa. Kwa hiyo kuna wakati fulani viongozi huwa wanatamka sera ambazo hazipo, yani zipo nje ya uwezo wao. Kwa mfano kiongozi anawaambia nitawapeleka sayari ya Mars wakati hata Kenya hajawahi kufika. Huu unagundua kabisa kwamba ni uongo. Sasa mwanafamilia wa Cone Online TV, hichi ambacho kimetokea ni kikubwa sana kiasi kwamba sijui nielezaje, lakini naomba nielezee kwa vile tu ambavyo nitaendelea kuzungumza na naomba ya kwamba wewe uweze tu kunielewa kwa kile ambacho nakizungumza. Ukiona ya kwamba mtu mkubwa analia, ujue liko jambo ambalo limemfika. Yaani usitaki kuelewa sana, usitaki kuelewa sana. Lakini jua tu kabisa kwamba ukiona mtu mzima anatoa machozi, ujue basi kuna jambo kubwa ambalo limeweza kutokea na ndio maana unakuta anatoa machozi. Utashangaa kuona mtu fulani analia wakati ana fedha, ana mali, ana mamlaka. Ni kwa nini analia? Lakini watu huwa wanalia kwa sababu hisia za kulia zikija, hakuna mtu ambaye anaweza akazizuia. Hakuna mtu ambaye anaweza akaizuia. Hii ni Cone Online TV, tunakwambia watch your dreams, na hii ni sauti ya Simba Mungurumo wa Ladi, Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi ubonyeze alama subscribe, kisha ubonyeze hiyo alama ya kengele ambayo unaiona, na kwa wakati mwingine ambapo tutaleta habari motomoto kama hizi ambazo tumekuletea, basi uwe mtu wa kwanza ambaye unaweza kututazama na kuweza kutusikiliza. Niachie comment hapo, ni nani ambaye ulishawahi kuona analia Na au kutegemea kabisa kama atalia? Niachie comment hapo na nikutakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyokuja.